Malipo ya wakulima iko sawa, ndio imefanya nikapanda miwa. Maneno ya kupanda miwa tulikuwa tunawachana nayo kwa sababu Mumias ilikuwa inaanza ujanja mingi. Saa hii nimeona tunaendelea vizuri, kila mtu mwenye ako Mumias apande miwa. Hata mimi nimepanda karibu 2 acres. Sasa sioni tena shida ingine iko, nimeona watu wenye wanaandikwa sasa wamewacha kuandika watu wa Mumias hapa, hata wenye wanangoja hapa nuclear wamechukua watu kutoka Somalia huko wenye wanatembeanga hapa.
Toa kofia. Naweza inua kofia kidogo.
My name, oh, you want me to take over?
Hivyo iko sawa.
My name is Billy Wanjala. Mimi ni kuwa director wa Kenya Sugar Board kwa hii kikao ilikwisha 2013 kutoka 2007. So mimi na understand hii mambo ya Sugar Board na nimekuwa kwa kura za Sugar Board kutoka 205 na so naona iko mchanganyiko hapa. Hii mchanganyiko inaletwa kwa sababu the Sugar Act iko na ambiguity kidogo. Ambiguity inatokana na hii area za kila mill, eh? Mara wamesema catchment area, na catchment area tunajua ya Mumias ilikuwa inaenda mpaka Bungoma, alafu kwa shiecho ingine wamesema Bungoma is in upper region. Iko ambiguity hapo, na mimi nimeambia watu wa Sugar Board wa understand catchment area kumean original area ambayo Mumias ilikuwa inapanda miwa na Nzoia na wengine. So hapo lazima wa include kwa voting centers station ambayo siko Bungoma, ambao watu wakulima ni walikuwa kwa miaka yote wanaleta miwa Mumias.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Abel Mutimba, nikiwa mkulima katika Lower Region. Tumekuwa na mkutano wa Kenya Sugar Board na wakulima, lakini kuna maneno kadhaa, mapengele kadhaa ambayo vimejitokeza ambazo binafsi kwa niaba ya wakulima katika eneo hili tunasema kwamba ina kasoro kubwa. Kasoro ya kwanza ni kwamba Mumias Sugar Company miwa ambayo iko this region ndiyo ilikuwa inakulima ama ilipeana wakulima. Regions ambazo zilikuwa zina supply hapa miwa, kuna watu ambao wachache wameenda kukaa mahali wanatoa bila kuuliziana na wakulima. What we are worried of is Kenya Sugar Board, watu ambao wako, they are not directly answerable to farmers, and I think that's why they are messing up. Their executive committee ya Kenya Sugar Board, we need directors elected by the farmers so that they can represent us. But in this confusion, the way we have been in politics, confusion ikiweko ni kama ile siku za era za Nyayo, wataitisha uchaguzi. With this confusion we shall not have directors ambao sisi wenyewe tumechagua. Na sasa hautakuwa mkulima, utakuwa mtu aina gani? Ni ile hali una miwa kwa shamba lako, umepata supply, saa hii unapalilia mbolea hata umepewa, na wanataka kusema kwamba ikija wakati wa kura hauwezi fanya nini? Hauwezi piga kura. Kitu ambayo tunahofia, and they should take us serious. We know there's fish, whatever is taking place, ile ambayo inatendeka ni kwamba kuna ukora ndani yake, na ile ukora tunajua yule ambaye ako nyuma ya huyo ukora. Tafadhali tunamwambia mamlaka iko kwa wakulima, na yule ambaye tutachagua kwenda Kenya Sugar Board ni wakulima ndio wataamua. Tatu, tunataka tuwe na msimamo ama tumekuwa na msimamo kama wakulima kwamba sauti yetu ni moja. Tunaomba mambo ya bei Kenya Sugar Board bado wanashikilia, na wale ambao wanashikilia mambo ya bei isongeshwe, kwa sababu ilikuwa 6050 lakini wakairudisha chini tena, ndio wameanza kupandisha, lakini ile hali ambao walikuwa wameshukisha nayo warudishe, because previously walitoa 1000 shillings kwa bei ya miwa, from 6050 wakarudisha to 5000. Wakati wanapandisha sasa, wanataka kupandisha shilingi 100, shilingi 200. Why can't they use the same formula to increase the prices for the sugarcane tonnage so that the farmer can enjoy?
Jina.
Jina yangu naitwa Shem Machaba Luonga, mwenyekiti wa wakulima Navakholo Sub County na Lurambi Sub County. Kwa niaba ya wakulima wa Eastern Zone naongea kwa niaba yao. Sisi tulifanya kazi na Mumias wakati wa Booker from 1974 From 1974 Booker Tate alitrain wakulima wa huku kutunza miwa, kumanage miwa, kila kitu. Na ndio naona hii mfurutano, kila mtu anaona lazima achukue Navakholo, kwa maana wakulima wameelimishwa jinsi za kulinda miwa, jinsi za kumanage shamba zao. Hata wakati Mumias ilikuwa down, hizo factories zingine za jirani zilikuwa zinafaidika kwa wakulima wa Navakholo. Na wakulima wa Navakholo vile tunakaa nao wanataka na walitaka kuendelea na kampuni yao ya zamani ni Mumias Sugar Company. Hata Mumias Sugar Company ikaja ikajenga hapo Weighbridge. Ile miwa inasiagwa hapa kila siku inatoka Navakholo almost 8 to 9,000 metric tons on daily basis. Kwa hivyo wakulima wa Navakholo hawangependa wasungushwe vile jirani yetu anataka. Jirani yetu huwa anatuma watu kuja kukata miwa hata usiku, na walianza na kukata miwa hata ya nuclear, walikuwa wanakata usiku. Akipata miwa anakata miwa bila permit yoyote. Na ndio naona jirani anataka miwa iwe free, ndio akose kufanya kazi kwa wakulima, akose kusaidia wakulima, apate miwa ya bure. Na hiyo ndio sababu tunasema sisi kama watu wa Navakholo Mumias East tungependa tufanye na Mumias Sugar Company, kwa maana hiko na haja ya kusaidia mkulima, kupea mkulima mbegu, kupea mkulima mbolea, ilimie mkulima na wasaidie mkulima hata farmers advance loan vile Mumias ilikuwa inafanya hapa awali. Ndio kwa maana tunataka tuendelee na Mumias yetu tangu wakati huo na wakati huu. Sasa kama mimi ni mzee, watoto wangu pia wachukue usukani wangu, kupata loan itakuwa rahisi, hawaendi nje, inakuwa soft loan. Na hiyo ndio kwa maana nalilia tuendelee na Mumias Sugar Company kusaidia wakulima wa Mumias East, that is Lurambi na Navakholo, ngali wako na haja ya kufanya Mumias Sugar Company kazi hapa na hapa. Hiyo ndio watu wa Navakholo walikuwa nayo, wengine kama hatuna ingine.